Kwenye uzalendo anatakiwa kuna uadilifu, kwenye uzalendo anatakiwa kuna kuona mbali. Vijana we, vijana tupo. Lakini mzalendo, tukiendelea zaidi kwamba uzalendo ni moyo wa mtu kuipenda nchi yake na hata kuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi. Tunakumbuka hata kabla ya kuanza kwa harakati za kupigania uhuru, wapo wazalendo waliojitokeza, waliopigania nchi hii isitawaliwe, au nchi hii watu wasinyanyaswe. Wapo. Sasa unakuta kwenye historia tu, Chifu Mkwawa, unamkuta kuna Machemba na wengine waliokuwa wengi. Aidha, tunawakumbuka mashujaa wa vita za Majimaji kama vile kina Kinjikitile Ngwale. Wao wote walikuwa ni wazalendo.
Ni vijana wa kuipenda nchi yao, ni vijana wenye dhamira njema na nchi, na kweli ni wazalendo. Tuna wajibu mkubwa kama serikali au jamii ambayo vijana hawa wanatokana nayo kuwa support kwa hali na mali. Bila kuwa na chochote mfukoni ni kazi ngumu. Tuna wajibu kutekeleza majukumu ambayo yamo kwenye katiba yetu ya TPO, lakini jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu kwa sasa, mbali na kutoa elimu ya uzalendo kwenye makundi mbalimbali, kwenye vyuo, makundi ya kijamii, nje ya vyuo, mabodaboda na wengine wote, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba uzalendo uwe ni ufunguo wa amani, uwe ni ufunguo wa upendo, uwe ni ufunguo wa kiuchumi.
Nimezipokea changamoto hizi na nitaziwasilisha kwenye ofisi pamoja na kwa ofisi ya mkurugenzi, tuangalie namna gani ya kuweza kushirikiana nanyi kuweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo mmetuwasilishia. Sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna mikopo ya vijana ya 4%, mikopo ya wakina mama 4% na mikopo ya walemavu ya 2%. Jumla ni maelekezo ya serikali yaliyotolewa, na bahati nzuri hata taasisi zingine zinafahamu jambo hilo kwamba kila halmashauri aidha ya wilaya, ya mji au ya jiji au manispaa inatakiwa itenge fedha hizo kwa ajili ya kusaidia hayo maeneo. Basi niwaombe, pamoja na kwamba tunakwenda CRDB kwenda kuomba mikopo na kujua fursa mbalimbali, kwa wale ambao pia watakaoona inafaa, hasa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35 kwa wale wavulana. Kwa wale wasichana ni kuanzia miaka 18 mpaka kuendelea mpaka hata akiwa mama mpaka miaka 65. Wanaweza wakajiorganize katika vikundi na wakaleta proposal yao ya mkopo, mikopo ambayo haina riba, mikopo ya maelekezo ya kiserikali, na sisi kama viongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaisimamia kuhakikisha kwamba vijana wananufaika kupitia mikopo hiyo.
Sasa lengo la kufanya tukio hili ni kuhamasisha vijana kuwa wazalendo, ambao tunaamini vijana hao watakuwa viongozi wa baadaye. Vijana hao ndio taifa la sasa na la baadaye. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kutengeneza uzalendo kuwa chachu ya amani, upendo pamoja na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo leo tukio letu hili ni kwa ajili ya kuhamasisha na kuamsha vijana kwamba tunapaswa kuwa wazalendo, tunapaswa kulipenda taifa letu, tunapaswa kuchochea maendeleo na kuchochea amani zaidi, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. Kwa sasa tuna mikakati mingi, lakini moja ya njia ambayo tunafikisha elimu ya uzalendo ni kupitia semina, makongamano, mijadala mbalimbali pamoja na kupitia media. Lakini pia tuna program ya kutoa elimu ya uzalendo kwa wenzetu hawa wa elimu za sekondari pamoja na elimu za shule ya msingi, Ambao nao tunatembelea kwa ajili ya kufundishwa elimu ya uzalendo. Kwa hiyo wengi hawafahamu uzalendo unakuwaje, tunatamani sasa waujue uzalendo kwa kuusikia na kuuishi, kwa sababu wale baadaye ndio watakuwa viongozi wa baadaye, hao ndio baadaye tutategemea kuwa katika nafasi mbalimbali. Lakini kwenye sekta ya elimu tumetia nguvu zaidi kwa sababu tunaamini vijana wengi walio vyuoni hao mara nyingi ndio wanakuwa viongozi wa nchi. Kwa hiyo tunatia nguvu sana huku ili kupata viongozi wengi ambao watakuwa wazalendo, watakao uishi na watahakikisha kulipigania taifa lao kwa ajili ya kupiga hatua mbele za kimaendeleo.
Kwa majina anaitwa Rema Moses Kipepeo, ni mwenyekiti wa Tanzania Patriotic Organization TPO katika tawi la Kampala. Kampala ni chuo ambacho kipo maeneo ya Gongo la Mboto. Sisi ni wanachama. Sisi kama vijana tumeamua kujitoa tuwe wazalendo katika nchi yetu. Kama mnavyojua, TPO ni non-profit organization na sisi tunajiendesha wenyewe tukisaidiana na ngazi ya taifa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali na mashirika makubwa ambayo wanaweza kuwa wanaona TPO waweze kutusupport kwa ajili ya kuendeleza uzalendo, kwa sababu uzalendo ndo uchumi wa taifa. Ukishakuwa mzalendo, uchumi wa taifa utakuwa, kwa sababu support itatoka kuanzia chini mpaka ngazi ya taifa. Mara ya kwanza niliposikia kuhusu TPO sikuelewa ni nini, lakini tulivyokuja kuelekezwa kwamba TPO ni uzalendo na jinsi inavyofanya kazi, nikaona mimi kama Mtanzania afu na ni kijana, kwa sababu mimi ndo taifa la kesho, kuna haja ya mimi kushirikiana na wazalendo wenzangu, kwa sababu aliyekiandaa hichi kitu aliona mbali. Na baada ya kutuelekeza, tukashauriana na wanafunzi wenzangu kwamba inatakiwa tushirikiane wote katika kujenga taifa letu.
Sisi kama wana TPO, sehemu kubwa ambayo kwetu inakuwa ni changamoto kutokana na uchanga wetu ni ishu mzima ya finance, kwa sababu bado hatujajikita katika kujipatia kipato ambacho kinaweza kikatuwezesha utekelezaji wa majukumu, ingawa tunajaribu kushare na baadhi ya wadau mbalimbali kuonesha kitu ambacho tunachokifanya ili kwa namna moja ama nyingine waweze kutusupport kuweza kufikisha somo la uzalendo kwenye jamii, kwa sababu tuna mikoa mbalimbali ambayo tayari TPO imetamalaki katika mikoa hiyo. Sisi kama viongozi taifa pia tunatakiwa kufika katika mikoa hiyo, kuonana na viongozi wa mikoa ili kuweza kujumuika kwa pamoja na kubadilishana mawazo namna gani ambavyo TPO itaoperate vizuri na elimu itafika kwa mujibu ambavyo inahitajika, na hapo sasa ndo mafanikio makubwa ambayo tutakuwa tumeyaona. Kwa hiyo sehemu kubwa changamoto yetu sisi ni issue mzima ya finance, vitendea kazi inakuwa ni shida kidogo, lakini nina imani kwamba wadau ambao wanatufuatilia, wanatuona, wanaona kitu ambacho tunachokifanya kwamba ni kitu kikubwa katika nchi, lakini pia wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakatusapoti kwenye hilo.